Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 27 mwaka 2023. Somo la leo linasema mhanga wa kafara. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 53 aya 7. Neno la Mungu linasema, kama mwanakondoo apelekwavyo machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Mwana wa Mungu mwenyewe alishuka kutoka mbinguni akiwa amevaa vazi la ubinadamu, ili kwamba aweze kuwapatia nguvu wanaume na wanawake, akiwawezesha kuwa washirika wa tabia ya Mungu na kuepuka uharibifu uliopo duniani uletwao kwa njia ya kutamani. Mkono wake mrefu wa kibinadamu uliwazunguka wanadamu, huku kwa mkono wake wa uungu alikishika kiti cha enzi cha asiye na mwisho. Kwa kuishi pasipo kujipendeza yeye mwenyewe, bali kumpendeza Baba yake wa mbinguni, kwa kutumia maisha yake kama kazi kwa ajili ya wengine, kwa kufanya mema na kutafuta kuwaokoa wanadamu wanaoteseka, Kristo alitoa masomo ya vitendo ya kujikana nafsi na kujitolea. Lakini Shetani, akifanya kazi kupitia vipengele vya uasi, alikuwa akipinga kazi ya Mungu. Kwa tendo moja la kuasi sheria, aliazimia kukata kila mwale wa nuru uliokuwa ukiangaza katikati ya giza la kimaadili la ulimwengu, na hivyo basi kukata mawasiliano kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Alidhamiria kumkaidi Mungu Baba aliyemtuma mwanawe ulimwenguni. Huyu ndiye mrithi, alisema mtunza shamba muovu. Haya, hebu natumue na urithi utakuwa wetu. Na wakamsulubisha Bwana wa uzima na utukufu. Kabla ya kujitolea mwenyewe kuwa mhanga wa kafara, Kristo alitafuta zawadi ya muhimu zaidi na kamilifu ili kuukabidhi ulimwengu, ambayo ingetenda mahali pake na kuleta rasilimali zisizo na kikomo za neema katika uwepo wa wafuasi wake. Nami nitamwomba Baba, alisema, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya ya 16 na 17. Sifa za kupendeza za utendaji wa Mungu ni utimilifu wa kazi kubwa zaidi ambayo inaweza kufanywa katika ulimwengu wetu kwa njia rahisi sana. Ni mpango wa Mungu kwamba kila sehemu ya serikali yake itegemee kila sehemu nyingine nzima kama gurudumu ndani ya gurudumu, vikifanya kazi kwa uwiano kamili. Huziamsha nguvu za wanadamu, akimfanya Roho wake kugusa viungo vya mwili visivyoonekana na sauti za mitetemo hadi kwenye kona za mwisho za ulimwengu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ni tendo gani la kujikana nafsi au kujitoa mhanga ninaweza kulifanya leo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.